Nimekuwa motivated sana na mambo ya watoto. So wengi tunajua Dorcas Moraa, the FIFA referee na instructor. Amekuwa na program hapa Nakuru na amekuwa nayo for quite some time ya watoto wadogo. Ukiangalia history ambayo tumekuwa nayo sana sana ya Nakuru, tumekuwa part of county zenye zinatoa good referees Kenya, na hata wengine unaona pia wanarefisha games hadi World Cup walikuwa. So nikakuwa motivated sana, nilikuwa naona ilikuwa it is a free program, nikaamua wacha kwa mimi pamoja na washikadau wa Gilgil tujaribu at least hata sisi tufund watoto tuwalete hapa. So ukiwaona hapa, hii ni mara yao ya pili tatu wamekuja, so mi tunawafund, pesa inatoka kwa mfuko yangu na wengine, hata chair amekuwa part of the program and support pia, nashukuru. Na yes. There is a program pia inakuja mwezi wa nne, kunakuwaga na tournament pale Nakuru City. Hawa watoto ndo watatumika pale kurefisha those matches. So kwangu mimi hata tukiongelea, najua bado my senior youth rep ataongelea about youth, naweza wahimiza sana, ni vizuri hata wamekuja mkiwa hapa. Singependa nikutaka bwana Fredi, singependa kutaka kuona ati youth leagues inakuwa officiated na watu wenye wanafaa kutu officiatia teams kama games kama NSL from maybe county. Hawa watoto ndo wanafaa warefishe. Wakianza na wale wakitoka chini wakikuja juu, tutakuwa pale pazuri sana. So it is a free program, naweza wahimiza tutafute namba Dorcas Moraa, tunamwita Doro. At least kama kuna wale watoto pale wenye, kuna watu wako na passion ya mpira, lakini ukiangalia talent hawezi cheza hiyo mpira, si ndio? But ikikuja mambo officiating, saa zingine atakuwaga na ndio nichukue hawa vijana, kunakuwa na zile game za wazee, ama saa zingine unapata hao wenyewe kwa wenyewe wanacheza, unasikia anasema saidia hiyo referee, hiyo firimbi ni officiate match, ndio hawa. So the passion wako nayo in them ndio inawafanya nafanya nini, tunawasupport. So mimi pamoja na sub county yangu general tumechukua that initiative kusupport hawa watoto, na pia kuna more bado watajoin the program. But hawana sawa.
Nani nitakuwa center kabisa. Hii ni initiative ya Nakuru County kuhakikisha kwamba in future hii job ya referee inachukuliwa kama job. Unajua hapo nyuma imekuwa sijui unacheza mpira kidogo ukipata injury unarudi kuwa referee. Sasa hiyo hapana. Referee is a career and we need to encourage these young boys wakuje on board. So in all sub counties you need to start scouting this kind of kids who have passion in refereeing. You see, all these things is about passion. So if we get referees who have passion in refereeing, oh, umepata zawadi. Center referee ni wewe. Umepatiwa zawadi. So we encourage these young boys. Tukipata kila sub county kuna vijana kama hao wawili wawili watatu, the future of Nakuru County in terms of refereeing is very bright. Sawa. So thank you very much, boys. Na mmesema mna firimbi au na mko na uniform yote full? Hmm? Mwanze tena. So tutaongea na Violex. Personally nimekuwa nikisupport chini ya maji, but sasa nitakuja ni support fully. I'll see what I buy, kitu yenye watakuwa wana, sio? So I buy as the chairman. Na nyinyi wote mahali mko, mahali mtakuwa mwanze kufanya this kind of program. Sawa? It's a good initiative. Thank you very much, Violex. Violex ni member wa youth committee. Naona yeye kumbe yeye sisi tunafikiria youth committee ni kuendesha tu league za football. Kumbe pia youth committee ina include mpaka hawa watu hii kwa kuwa referees, ndio? This is part of youth committee. Thank you very much, Violex, kwa kazi nzuri unafanya.
Asante.
Yeah.